Peoples. Ndugu zangu, mimi naitwa Ezekia Wenje. Nimezaliwa miaka 46 iliyopita kwenye kijiji kimoja kidogo panaitwa Michire. Babangu Mzee Wenje alikuwa ni mkulima na mfugaji. Alitufundisha kufanya kazi kwa bidii, kuwa mnyenyekevu, kuwa msikivu. Usiku wa leo ninaposimama hapa mbele ya mamia ya wanachadema kwenye ukumbi huu na maelfu ya wanachadema wanaotusikiliza na Watanzania, ningetamani kwenye maisha yangu mzee angeniona leo kwenye jukwaa ili aone utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Ndugu zangu, nimesimama hapa jioni ya leo nikitambua kwamba safari ya ukombozi iliyopelekea waasisi wa chama chetu kuanzisha hiki chama, safari bado ni ndefu. Natambua kazi kubwa imefanyika kwa miaka hii 32. Waliweka matofali. Leo tunasimama kwenye mabega yao ili kuona mbali. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu usiku wa leo kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuomba kura ili niwe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Mimi Ezekia Dibogo Wenje nimekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, Mwanza mjini. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu katika vipindi tofauti. Nimeongoza kamati ndogo nyingi za kamati kuu. Lakini leo ninaposimama hapa, kikubwa ninachojivunia kuliko vyote ni kwamba kamati niliyoongoza ndio iliyowezesha kununua jengo jipya la makao makuu ya chama chetu iliyoko Mikocheni. Ndugu zangu, natambua kwamba safari bado ni ndefu na kazi bado ni kubwa mbele. Natambua kwenye chama chetu kila mtu ana makovu, kila mtu ana mchango, kila mtu ana jasho na damu katika chama chetu. Na ndio maana leo unaposikia story ya kina George Sanga waliokaa gerezani kwa miaka zaidi ya 4, wanaelekea miaka 5 kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu. Hii ni ishara na dhahiri kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya kusonga mbele. Kazi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni kuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa chama. Kazi nyingine ya makamu mwenyekiti wa chama chetu ni kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Uwe makamu mwenyekiti ambaye kama mwenyekiti hayupo utaweza kufanya shughuli zote za mwenyekiti. Uwe makamu ambaye mwenyekiti anaweza akakutuma kumwakilisha katika shughuli zote za kichama. Ndugu zangu, kwa uzoefu wangu nilionayo kwenye chama, nipo ndani ya chama chetu kwa zaidi ya miaka 15 nikihudumu kwenye kamati kuu ya chama chetu. Ninao uzoefu ya kutosha kielimu na kikazi ndani ya chama, uzoefu ndani ya chama, kinachofanya niamini kabisa kwamba ninao uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Ndugu zangu, naelewa tunazo changamoto nyingi ndani ya chama, nyingi sana ndani ya chama. Tatizo kubwa kubwa kabisa ndani ya chama chetu, lazima tuwe na chama kinachoweza kujiendesha pasipo hata kama tuna ruzuku. Leo kamati kuu ya chama chetu mwezi mmoja uliopita baada ya chaguzi za serikali za mitaa tulitoa tamko tukasema no reforms no election. Maanake ni kwamba kuna hatari ya kutokwenda na kushiriki uchaguzi mkuu ujao bila kuwepo na mabadiliko ya msingi katika sheria ya uchaguzi.
Manake ni kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi.
Ndugu mgombea, muda wako wa kujieleza umeisha, dakika 5.
Chadema, mabadiliko ya kweli. Mimi naitwa John Heche. Wanachadema wote mnanifahamu. Nimekulia kwenye chama hiki. Nafikiri kati ya mtu ambaye mnapaswa kujivunia, ambaye ametoka chini na amefika level za juu kabisa, leo anasimama mbele yenu kuomba uongozi wa kitaifa ni mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi Sauti, nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini kwenye uchaguzi mdogo, nikawa mwenyekiti wenu wa vijana ambaye historia yangu mnaijua wote. Nimekuwa mbunge katika kipindi cha Magufuli ambaye niliwafanya mkatembea vifua mbele. Niko mbele yenu katika kipindi ambacho kinahitaji watu wa kubadilisha nchi yetu, nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, lakini na watu maskini. Tunahitaji siasa ambazo zinakwenda kujibizana na kina Wasira. Mnahitaji mtu ambaye akisimama sura ya Chadema itaonekana, sauti ya Chadema itaonekana. Mnahitaji mtu ambaye anazungumza, mkimwona usoni mnaona na moyo wake unasema hivi. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji mtu ambaye anajua madhumuni na malengo ya kuanzishwa chama chetu. Chama chetu kilianzishwa ili kishike dola, kiondoe wananchi katika umaskini mkubwa kwa kutumia rasilimali zao. Chama hicho kitafanya hivyo kikiwa na viongozi thabiti, wasionunuliwa, wasiohongeka, watu wanaoaminika. Mtu ambaye mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, akikaa atajaza kiti cha mwenyekiti kama vile mwenyekiti yupo. Mtu huyo ni John Heche. Chama hiki,
Ndugu zangu, naomba sana ndugu zangu wajumbe, mnakosea sana. Msishangilie wala msipige kelele, mnakosea. Kwanza mnamnyima fursa mgombea namna ya kujieleza, mnamharibia mgombea namna ya kujieleza. Naombeni ndugu zangu, tuheshimu kikao hiki ambacho kinaendelea cha uchaguzi. Mheshimiwa Heche, endelea.
asante.
Naomba utulivu.
Chama hiki ni chama ambacho kimejengwa kwa uadilifu. Hatuna fedha za kushindana na CCM. Uadilifu wetu ndio ulikuwa unabeba chama chetu. Leo mazingira ya rushwa yanaanza kuonekana kwenye chaguzi zetu. Mimi nimechaguliwa nikiwa maskini sana kuwa mwenyekiti wa vijana. Hiki ni chama ambacho mtoto wa chuo kikuu alikuwa na uwezo wa kwenda akawa mbunge kama mimi nilivyokuwa mbunge nikawa diwani nikiwa chuo, na nikawa mbunge nikiwa sina hata gari. Tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili wa kitaifa ambaye hatafumbia macho rushwa, ambaye akisema anamaanisha anachokisema. Ndugu zangu wajumbe, nchi inawasikiliza. Tukikosea leo tutaua matumaini ya watu ambao kwa miaka 30 wamejenga chama hiki. Tunazungumza leo, Alfonsi Mawazo hayupo, Beni Sanane hayupo, mdogo wangu Suguta hayupo. Tuko kwenye ukumbi huu, kwenye defining moment ya nchi yetu. Tumenyang'anywa uchaguzi. Tunahitaji kauli itakayoaminika kwa wanachama wetu ili tuongozane katika kutafuta haki ambayo leo tutarudisha viongozi kwenye serikali, tutarudisha viongozi kwenye madiwani. Tukitoka na watu wasioaminika, hatutapata hata wagombea wa kusimama kwenye udiwani na hatutapata wagombea wa kusimama kwenye ubunge. Tunahitaji watu ambao watakwenda kushusha ruzuku kwenda chini. Leo tunapata ruzuku ya milioni 100. Hatushindwi kupeleka hata laki moja moja kwenye majimbo ili katibu wa jimbo aweke mafuta kwenye pikipiki akafanye kazi ya chama kwenye kata kwa kila mwezi. Hilo jambo tutalifanya na tutalisimamia. Kwa Mvomero,
Ndugu wajumbe, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu ndugu wajumbe. Yuko hapa mama ambaye anaangalia muda, sio nyinyi. Ninyi hamruhusiwi, hamna mandate ya kuangalia muda. Muda anaangalia mama, tumeshamteua yuko hapa. Tunaomba utulivu. Fujo kwenye chumba cha uchaguzi hakitakiwi. Kaa chini. Endelea mheshimiwa. Naangalia.
Ndugu zangu, mnanifahamu kuanzia Arumeru mpaka Tunduma, kuanzia Tunduma mpaka Kigoma, kuanzia Kigoma mpaka Lindi.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Heche.
Mnajua kazi zangu, naombeni kura zenu.
Asante. Ndugu zangu,